Kanyaga mboga nakaa Kigamboni, napanda juu ya pantoni, chini ya pantoni kuna maji, chini ya maji kuna samaki. Na hapa tupo kwa ajili ya Amal Carpet tu, sio lingine. Kwa hiyo sasa hivi yeyote unayemwona hapa mbele kama Shilole unamuita Shilole Carpet. Dina Marious, Dina Carpet, Doki Carpet, Dotto Magari Carpet. Kwa magari tunatoa tunaweka Dotto Carpet. Sasa hivi hashtag nyumba mkeka ni uganga.
Carpet.
Tumia carpet. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na nyinyi waandishi msaidie kupeleka habari hizo kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunajua vinauzwa kwa bei kubwa, kumbe sio bei kubwa kwa sababu ya mitazamo. Usiogope vioo, ingia ndani uliza bei. Nyumba
Carpet. Asante sana, huyo ni MPOKI, umemsikia. Tumsikie kutoka kwa dada ambaye anapoanza game alikuwa mwembamba, lakini Bwana amempa afya ya kutosha, mpishi mzuri, na leo anazungumzia kwa habari ya Amal Carpet.
anaitwa Shilole Plato.
Shishi baby huyu hapa.
Okay, kama walivyotangulia.
Shangazi huo.
Sawa, hamna shida. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, habari ni kwamba ni Amal Carpet ambazo mimi kama mama na vijana wenzangu na familia zote nchini Tanzania tunatamani kuona kila nyumba ina carpet.
Yes.
Yaani haimaanishi sebuleni, chumbani, hata dining room wewe weka carpet, kwa sababu bei yetu sisi ni very reasonable. Kuanzia shilingi 25,000 unapata carpet na unajimwaya mwaya pale chini, au sio bwana? Kwa mimi na wenzangu tunataka kuambia kwamba Tanzania nzima, Dar es Salaam na vitongoji vyake, tuache hizi imani za kwa nini mtu aweke mkeka chini. Hapana, bei ya carpet ni ndogo kuliko bei ya mkeka ambao utaenda kununua. Kwa hiyo tubadilike Watanzania, tuje kwenye uzungu, kwa sababu kapeti hizi haziendi kwa matajiri tu. Mimi ninaamini wewe ambaye unafanya biashara ya shilingi 50,000 unaweza kumiliki kapeti ya shilingi 25,000 na mambo yakawa kama vile tu matajiri wengine. Wewe unakaa kwenye kapeti na yeye anakaa kwenye kapeti, mambo yanakuwa burudani. Unasemaje Dotto Magari?
Sawa sawa.
Malizana nao.
Jamani, kwa jina naitwa Dotto Magari. Kwa hakika kupata kuna Mungu, kukosa kuna wenyewe, na sijabahatika kukosa. Siku zote sipendi. Jamani, habari zenu waandishi wa habari. Jamani, habari ya mjini Amal Carpet. Habari ya mjini Sasa basi leo nikufafanulieni wa Tanzania.
Amal Carpet.
Hii Amal Carpet imekuja sio kwa matajiri, kwa watu hali ya chini kama sisi tunaokaa majumbani kwetu. Kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuweka makapeti kwa sisi tunaokaa kwetu. Kwa hiyo sasa Amal Carpet imeleta muongozo kutoa kero za watu wa hali ya chini. Sawa? Kwa hiyo carpet mtu yoyote anatakiwa atumie kupitia kampuni yetu kubwa kabisa Amal Carpet. Na wewe Mtanzania utakuja kununua Amal Carpet kwetu. Wewe ukae balozi kwa mwingine, kuwa kusema kwamba huko vijijini kote jamani, sasa hivi Amal Carpet inataka kila Mtanzania wa hali ya chini atumie carpet. Nyumba, nyumba.
Carpet. Carpet. Wasome haya.
Habari zenu, no conclusion. Sasa hivi wananiheshimu, so wanajua shapiga teki. Hai. Eh bana, habari ya mjini Amal Carpet. Sasa hivi dunia nzima ukilala ukiamka Amal Carpet.
Yes. Carpet.
Mpika vitumbua, anaokaa bondeni kuna kujaa maji, sijui anaokaa wapi, mpaka jela kutumia Amal Carpet.
Safi. Anakuja my Marcus wa Jesse huyu hapa.
My mother.
Mama alodumu miaka mingi kwenye tasnia.
Jamani, mambo vipi?
Toka.
Nyumba ni carpet. Jamani, watoto wanataka makapeti, makapeti ya Amal. Amal uzuri wake haswa kwa familia yenye mume na mke. Jamani, ile joto lake, jinsi unavyokanyaga, jamani, kwa wanaume pia inasaidia kutunza nguvu za kiume. Kwa hiyo makapeti haya kuanzia 25,000 unayapata, na kuna aina tofauti. Kuna yale manyoya madogo madogo, kuna yale manyoya mengi mengi. Niamini mimi, kina mama mara zote watoto wetu huwa wanapata magonjwa aina tofauti, magonjwa ya asthma na kadhalika, lakini kupitia makapeti haya yatawapa watoto wetu uhai mzuri, afya nzuri. Haya maradhi ya pumu, ubaridi mwingi, jamani, utakwenda kupungua. Mimi ninakwambia nyumba ni carpet gani hizi jamani?
Carpet. Amal Carpet.
Naitwa mtoto wa Jesse, Maimartha wa Jesse, niite Maimartha Amal Carpet.
Wacha wewe. Anakuja sasa dada yetu ambaye wasanii wengi wamepita mikononi mwake, sio mwingine anaitwa Doki Carpet. Tafadhali squeeze hapa Doki Carpet.
Mama Eto.
Hatari. Uko tena?
Jamani, interview tuko wakubwa. Wambie wakubwa.
Habari ya sahii. This is Doki Wenceslaus, lakini Doki Amal Carpet. Jamani, nakuambia kwamba hata kwa wale wana washikaji wasela wenye vigeto vyao, kuna vile vigeto fulani tunaanzaga navyo maisha ni kwamba Amal Carpet kwa kweli inakuhusu, kwa sababu ni vile marebe ilikuwa kabisa. How come a man like you or a girl like you, you don't have a carpet? East and Central Africa, Carpet ya aina Carpet.
Amal
Jamani, majumbani kwenu lazima miliki nini?
Carpet.
Jamani, kwa chapaa ya bei rahisi kabisa, mimi na wewe tunaweza.
Aha.
Na pia na sisi na wale wananchi wenzangu tunamiliki Amal Carpet.
Yes.
Wewe.
Bwana huyo ndio Doki. Sasa tunamleta mdada mwenye wadada wake mjini.
Mama jioni ya leo.
Anakuja mama wa jioni ya leo mwenye wadada wake mjini, huyu hapa.
Jamani, habari za leo? Okay, mimi sio wadada tu, hadi vijana wananifuatilia sana.
Mama mwenye ulimwengu shingoni.
Magetoni humo tunafanya mageto challenge, tunaangalia chumba kimoja unakipanga vipi, unakipangiliaje, nakutana na mageto ya kutosha.
Ya challenge sana.
Kwa hiyo mwana, ili geto litulie vizuri, unavyomleta lembebes, ukute carpet safi, wewe sio shughuli zako bana wewe.
Mbona unaniangalia mimi?
Carpet nzuri sebuleni, carpet nzuri chumbani, kuanzia vijana mpaka kina mama. Tukija kwa kina mama, carpet ni mtindo bora wa maisha ya kisasa. Maisha yanabadilika. Kwa hiyo tunasema ni mtindo bora wa maisha ya kisasa. Carpet ndani ya nyumba ni lazima, yani sio ombi, ni lazima. Alafu sio anasa, ni ulazima. Tunakujaga kwenye miezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Tunaona watu wengi wanakalia majamvi. Ukiwa na carpet unaweza ukapanga vizuri ile buffet ile, umepiga vitu vyako vya mwezi mtukufu vimetulia pale, safi kabisa, kwa usafi kabisa madhubuti. Kwa hiyo Amal Carpet ni mtindo bora wa maisha ya kisasa. Amal Carpet ni mtindo bora wa maisha ya kisasa kwa bei nafuu kabisa.
Ni mtindo bora wa maisha ya kisasa.
Tunakutana tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Utakosa carpet?
Mwenge
Ah, wewe.
Akosi mtu. Njoo pale na 25,000 na kuendelea.
Yes.
Carpet la 25,000 mpaka kule, carpet la 50,000 mpaka kule, carpet la laki linajaa kwa kote.
ni kubwa.
Jamani, karibuni sana kina mama. Tunaanza kuja majumbani. Mimi nitakuwa napita nyumba hadi nyumba kuangalia una carpet la Amal huna. Kama hauna nakupeleka mwenyewe dukani. Sasa tusifike huko. Tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3.
Tarehe
Mambo Mwenge, mambo ni Amal
Mwenge.
Mwenge. Na nyinyi waandishi wa habari mje mnapewa makapeti. Maana mnalalamikaga sana. Mkiwa kwenye shughuli nyinyi mnasahaulika. Na nyinyi wote mtapata makapeti.
Yaani iko hivi, hiyo tarehe 1, tarehe 31, tarehe 30, tarehe 31, tarehe
Sawa?
31, tarehe 2, tarehe 3.
1, 2 tupo na tutawauzia makapeti. So if you want to see Dada Dina, utamuona na atakuuzia makapeti ya Amal.
Sisi wenyewe.
Ukitaka kuniona Shesho Baba, niko pale nitakuuzia makapeti. Ukitaka kumuona ndugu yangu Doto Magari, way back atakuta huko pale. Maimasa, Mpoki, ndugu yangu Masanja, Doki, yani tuna combination fulani ambayo inataka kukufanya wewe mwananchi wa kawaida uenjoy na kujiona wewe ni billionaire ndani ya makapeti ya Amal Carpet. Thank you guys.
Jambo lingine la nyongeza jamani,
Na wewe mtu mmoja, na wewe mtu mwingine unaweza ukaja ukanunua ukaenda kuuza mbele ukatafuta chochote. Kwa hiyo wote tunakukaribisheni siku hiyo. Yaani mje, anataka kutumia nyumbani, anataka naye akafanye biashara, akaanze maisha yake mbele. Njoeni siku hiyo ndani ya Mwenge tarehe 30.
na jambo lingine tuwakumbushe, kupitia Amal Carpets tumeandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya misikiti. Mnahitaji makapeti mazuri na unataka makapeti ya pambwe, kuna namna unapenda pachorwechorwe pembeni namna hii, pawekwe design za namna hii. Amal Carpets inayo majibu ya namna hiyo. So kwa ajili ya nyumba za ibada, popote pale ulipo, tafadhali usibaki, njoo kuanzia tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 utapata carpets kali kwa ajili ya kanisa, kali kwa ajili ya msikiti, na kwa bei nafuu ambayo hauwezi kuipata kwa bei hiyo Tanzania. So tukutane hiyo tarehe, na baada ya Dar es Salaam tutakuwa na mikoa mingine tutakayoenda, lakini kwa sasa tunaanza na Dar es Salaam. Na kabla ya kufika hiyo tarehe 30 kutakuwa na magari ya matangazo yanapita mitaani kukukumbusha ili usisahau. So make sure umemkaribisha na rafiki yako, umemwambia habari njema hii. Usiende sehemu ukapigwe, njoo uchukue carpet kwa bei rahisi kuanzia 25,000 tu, upate nini kingine? Tunakwambia nyumba carpet, nyumba carpet. Yoyote unayemuona hapa unataja jina lake, unamalizia na carpet. So my mother carpet, Doctor carpet, Shishi carpet, MPOKI carpet, Masanja carpet, Doki carpet, bila kusahau Dina carpet.
Dina
Nyumba Waandishi wa habari, asante sana, nyinyi wengi ni vijana, na kwa mfano ukiangalia miguu kwa wale waliokuja na sandals, wewe njoo uchukue carpet.
Carpet.
Kuna vidole ukiviona unajua hazijatoka kwenye carpet. Unajua kuna mguu kutoka kwenye carpet unauona. Sasa fanya uje.
Kila rangi ziko. Uende wapi kwingine bwana? Tunawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awabariki.